Sasa hiyo ni pointi ya sita, jinsi ya kusikia sauti ya Mungu ndani ya maombi. Lakini pointi ya saba naongea kuhusu Waefeso. Paulo anasema na tuombe maombi ya aina zote. Sasa ndani ya Biblia kuna aina ngapi ya maombi? Ndani ya Biblia kuna aina 18 ya maombi. Nikiombe hivi nakataa, nabadilisha. Nikiombe hivi nakataa, nabadilisha. Nikiombe hivi nakataa, nabadilisha. Mpaka nikiomba aina zote 18 njoo ikikataa, mimi natangaza si mapenzi ya nani? Ya Mungu. Na pointi ya mwisho naongea kuhusu wakati wa maombi. Ni wakati gani nafaa kuomba na wakati gani sifai kuomba. Lakini elewa, si mahubiri, ni mafundisho. Andaa vitu tatu: kalamu yako, mahali ya kuandika, Biblia yako, na utayarishe pia maswali pale utakuwa uelewe. Utaruhusiwa kuuliza. Mahubiri mtu aruhusiwe kuuliza, lakini mafundisho mtu ana haki ya kuweza kuuliza mahali ataelewa. Basi tuanze na pointi ya kwanza, kwa sababu kwa nyumba kujengwa haianze juu, haianze katikati, inaanza wapi? Chini, msingi. Basi tuanze pointi yetu ya kwanza, msingi wa maombi. Na siamini kama tutaisha, lakini tukimaliza itakuwa sawa. Pointi ya kwanza tunaenda kuongea kuhusu msingi wa maombi. Chukua ya 11 mlango wake wa kwanza ka wa 4. Sema tunajifunza kuhusu msingi wa maombi. Na andiko yetu mama tunaenda kuchukua katika kitabu ya Daktari Luka sura yake ya 11 mstari wake wa kwanza mpaka wa 4. Kama umepata sema amina. Kama hujapata sema haleluya. Basi nitahitaji msomaji mzuri atusomee Luka 11 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Telema. Debu.
Tunasoma Injili ya Luka sura 11 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Aha. Aha.
Andiko nasema, ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba.
Alipokuwa mahali fulani akiomba. Aha.
Injili ya Luka 11:1-4. Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali
Aha. Alimwambia, Bwana, utufundishe nasi kusali.
kama vile Yohana aliwafundisha wanafunzi wake. Akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Akawaambia, kamsemeni.
Utupe siku kwa siku riziki yetu, utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunasamehe kila tumuiaye.
Utusamee. Ulishafika? Wala haja simamia hapo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa sababu ukienda yote nitatoka kwa somo yangu, nitaanza kufundisha somo ya sala ya Baba yetu, na inahitaji wiki 2. Sasa itakuwa makosa. Simamia, sikuja kufundisha somo ya sala ya Baba yetu, nataka kuongea kuhusu msingi wa maombi. Basi kaa. Tumetoka kusoma moja ya vitabu ngumu ndani ya Biblia. Kwa nini hii ni kitabu ngumu? Kwa sababu Luka ni daktari mwanasaikolojia, mtu amesoma. Na kitabu ya Daktari Luka inafananishwa na kitabu ya Ufunuo, ni ngumu sana, lakini inatafsiriwa kiujinga jinga mingi sana. Imeandikwa na mtu amesoma sana. Na hii kitabu iko na mambo mingi je, inaleta mchanganyiko sana, kwa sababu ilikuwa inaongelewa na msomi, lakini inatafsiriwa na kila mtu vile yeye anataka au yeye anasikia. Sasa tutaenda polepole. Biblia inasema siku moja Yesu akachukua wanafunzi wake. Elewa, Yesu alikuwa mwana wa Mungu, alikuwa Mungu, alikuwa na wanafunzi, kwa hivyo alikuwa kiongozi. Na kiongozi akiambia watu wake tutoke hapa twende mjini, ana sababu.
Kama mchungaji wenu anaweza kuambia mtoke hapa Kigamboni mwende kesho mjini kutembea kule na bila sababu, siku ingine akiwaambia hamtakubali. Sasa akawaambia twende mahali, lakini walikuwa wanaenda kufanya nini? Walipofika kule wanafunzi hawajui, wanamwangalia. Akajitenga nao kidogo tu, wanamuona. Biblia sasa yeye akaanza kufanya nini? Kuomba. Lakini wanafunzi 120 hawafanye nini? Hawaombe. Kama kuna kitu ngumu kwa maneno ya Mungu kupita kichoke. Kama kusema lugha, tunaweza kusema lugha hata lisaa zima, tusichoke. Lakini kuomba dakika 10 ni muujiza. Unajua kwa nini? Kwa sababu shetani anajua maandiko ya Mathayo 7:7. Biblia inasema ombeni nanyi mtafanya nini? Mtapewa. Shetani akatae mtu kuokoka. Shetani aogope mtu aokoke, lakini shetani anaogopa mtu anayeokoka, anayeomba na kujibiwa, hatampata, atamuogopa Mungu katika maisha yake kila siku. Unajua ukiwa unaokoka, pesa upate, chakula upate, kazi upate, kila kitu shida, ni rahisi shetani afanye nini? Akupate. Anaongea na wewe hapa. Sasa huyu mtoto wa Mungu kabisa, hata fare hauna. Huko mtoto wa Mungu kabisa, hata pesa ya kulipa shule hauna. Huko mtoto wa Mungu kabisa, hiki hakiko, hiki hakiko, hiki hakiko. Sasa kuna kuwa njia hata kwa shetani kumtokea Yesu. Shetani hakumtokea Yesu wakati alikuwa anafanya miujiza. Alipokuwa kwa jangwa hana chakula, shetani amefanya nini? Amtokee. Na mara mingi shetani hututokea kwa maisha yetu wakati mambo yanafanya nini? Inakataa. Anaanza kuongea na akili yetu hapa. Kweli umeokoka kabisa. Kweli Mungu anakupenda kabisa. Kweli uko mtoto wa Mungu kweli. Kweli angalie, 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 angalie. Sasa kwa hiyo shetani anaogopa kiisha mtu kuokoka, kama atakuwa muombaji itakuwa vigumu ampate huyu mtu. Sasa ndio ni rahisi sisi wote tuimbe, lakini si rahisi sisi wote tuombe. Yesu akakuwa naomba, wanafunzi wanaona. Kama alipiga magoti, wanafunzi waliona. Kama aliinua mikono, wanafunzi waliona. Kama alisema kwa lugha, wanafunzi walisikia. Kama aliomba nini na nini, chote walisikia. Isipokuwa tofauti tu ni Yesu anaomba na wanafunzi hawafanye nini? Anaomba. Na ndio tofauti ya makanisa. Kikundi nyai kuwake na nguvu ndani ya kanisa ni kikundi wa waombaji. Ni wachache sana. Kuomba si kitu rahisi, hata wewe kwa wokovu miaka 30. Kama kitu ngumu kupita kila kitu ni kitu inaitwa jina yake nini? Maombi. Na kama unataka kufanikiwa kwa maisha yako, chochote kile uko unafanya ukichange na maombi. Na kama unataka kufeli kwa maisha yako, fanya kila kitu pasipo kukichanga na nini? Na Yesu alipomaliza kuomba, mmoja wa wanafunzi wake akamjia. Unajua hapa tayari Yesu mnafundishwa na profesa, ana wanafunzi tayari sasa mwaka moja na miezi 8. Wameona vile ametembea juu ya bahari, wameona vile amelisha mikate, wameona vile amefanya vitu kubwa kubwa. Lakini unajua nilikwambia mtu wa akili, mtu anayetaka kuendelea anajifunza kutokana na mtu mwenyewe amefanya nini? Ameendelea. Wakaona huyu wanafunzi wote wale mitume wote wa Yesu 12, kiumri Yesu alikuwa mdogo kwao, wao walikuwa mkubwa kwa, walikuwa wakubwa kwa nani? Kwa Yesu. Lakini huyu mdogo kwa umri, wakashangaa maisha yake yanafanya nini? Pa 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 pa. Anatoka kijijini, amewapata mjini, lakini maisha pa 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 pa. Lakini wakakuja kugundua siri ya mafanikio ya Yesu ni moja, ni maombi. Na kama unataka kufanikiwa kwa maisha yako, penda maombi kupita kila kitu. Biblia inasema wakamwendea Yesu, wakamwambia, Bwana, utufundishe na sisi kuomba jinsi Yohana alifundisha nini wanafunzi wake. Na kanisa ikasikia vibaya sana swali ya wanafunzi, lakini kanisa ya Kipentekoste na makanisa ya Kikristo wakaisikia tofauti na vile wanafunzi waliuliza. Wanafunzi hawakumwambia Yesu, Bwana utuoneshe kuomba kama vile Yohana alionesha wanafunzi wake. Wanafunzi walimwambia Yesu, Bwana utufundishe kuomba. Kuna tofauti ya kuonesha mtu kitu na kufundisha mtu kitu. Kwa kuonesha mtu kitu, namba 1 ni kitu hajaona. Lakini wanafunzi wa Yesu waliona vile Yesu alipiga nini? Waliona vile aliinua nini? Walisikia chochote alifanya nini? Aliomba. Kwa hivyo hawahitaji kuoneshwa kitu, tayari wamefanya nini? Lakini wanahitaji wafunzwe kuhusu kitu wanafanya nini. Mfano niwaambie my wife, nipatie simu yangu moja. Moja. Sasa nipatie simu. Mnasema tunataka kuona simu? Na waoneshe. Sasa doctor kutuoneshe simu? Na waoneshe. Lakini mkiniambia swali ya pili hapa, nitakaa chini. Doctor, tufunze kuhusu hiyo simu yako. Na mimi sijui, najua tu ni madini natoka Kongo, lakini sijui wanafanya fanya nini kusudi igeuke kuwa nini. Sasa kuna utofauti ya kuonesha mtu kitu. Wanafunzi hawakuomba waoneshwe. Unaoneshwa kitu yenye haujaona, lakini unafunzwa kitu kenye umefanya nini? Umeona. Wao walitaka wafunzwe na wao kwamba watapoomba, kwa sababu maombi yote ya Yesu ilikuwa imefanya nini? Inajibiwa. Si mna maombi yote ya Yesu ilijibiwa. Lakini kuna ombi moja peke yake ya Yesu ndio haijawahi kujibiwa mpaka leo. Mnaijua hiyo maombi? Nani anajua maombi ya Yesu ndio haijawahi kujibiwa? Eh? Aha, sema mzee. Aha, alibadilisha maombi. Kikombe kuniepuka, akasema kwa hiyo kwa lugha fupi akamwambia Baba, nakatala kufa. Kikombe ni kusema kifo. Lakini akajua alitoka mbinguni kusudi akufe ndio mimi niokolewe. Wakati Yesu alikuwa anafanya miujiza, mimi sikupata kitu. Wakati alitembea juu ya bahari, ni jina yake ilijulikana. Alipolisha watu mikate, hata Mwafrika mmoja kukula, ni wazungu walikula, hata babu yangu hakula. Huko unanielewa? Lakini Biblia inasema kwa kupigwa kwake ndio sisi tulifanya nini? Tumepona. Na ndio maana mimi sitaki kuangalia filamu, kwa sababu walipokuwa nikiangalia filamu nitasikia uchungu na nitabakia sitaokoka. Unaona, kwa kupigwa kwake. Hasa maombi peke yake ya Yesu yenyewe haijawahi kujibiwa, iko katika Yohana 17 kabla hajakufa akasema, Baba, mimi siko tena duniani na wao wamebaki wapi? Duniani. Hiyo ni Yohana 17:11. Kitu naomba Baba, naomba wao na waache hapa duniani kusudi hawa watu wafanikiwe, kusudi hawa watu wafanye mambo makubwa. Naomba wakuwe umoja jinsi sisi tuko nini? Umoja. Kwa mbingu kufanikiwa kupata kila kitu, kwa sababu mbingu walikuwa pamoja na nini? Na umoja. Sasa mara mingi watu wanakuwa pamoja lakini hawako nini? Umoja. Na mkiwa pamoja hamko umoja, hamtaumba hata shindano kwa maisha yenu. Kama mnataka vitu viumbike kwa familia yenu, kama mnataka muone vitu vinaumbika hapa Penueli, mbingu inataka tuwe pamoja, tuwe pamoja na tuwe nini? Umoja. Na ni maamuzi ya mtu. Unajua tunapokuja pamoja, huko na tabia yako na mimi niko na tabia yako, lakini tuko nataka kwa maisha yetu vitu vifanye nini? Viumbuke. Tuko nataka kwa maisha yetu twende wapi? Mbali. Kuna vitu nitajiepusha kufanya kusudi tuendelee kuwa na mwenzangu nini? Pamoja na nini? Umoja. Sasa hiyo ndio maombi peke yake. Wenyewe wanahitaji kuleta jibu ya hiyo maombi ni sisi wenyewe tumeokoka. Kwamba nimeokoka, tunaabudu Penueli pamoja. Na tunapoabudu Penueli tunapenda kwenda mbali. Lakini kuna vitu mimi nataka na mwenzangu havitaki. Sasa kama havitaki, saa zingine Paulo anasema kama ugali, kama nyama ndio itasababisha ndugu yangu akose ufalme, mimi nitafanya nini? Taacha kuikula. Huyu mwanamke Mungu ameniweka naye pamoja, anatoka kwa Bwana vile amelelewa na mimi na vile nalelewa. Kuna vitu mimi nataka na vitu yeye afanye nini? Hataki. Na tunataka tuwe na vitu nini? Mingi. Kama tunataka kuwa na vitu mingi, lazima tukubaliane kuishi pamoja na kuwa na umoja. Na kwa kuishi pamoja na umoja, kwa hiyo kuna vitu mimi nitapoteza na kuna vitu yeye atafanya nini? Atapoteza. Lakini ikingangana tu vile mimi nitoka kwetu. Unajua kabla ya kumuoa, sipende kwa kabila yangu inakula ndizi na mchele. Kwa hiyo wale kabila yake wanakula ugali.
Na Kongo wanaume sana waende jikoni. Sasa tulipooana, kila nikienda kazini narudia nakuta ugali. Mwambie wewe una shida gani? Ilichukua ugomvi karibu ya miezi 6. Lakini tukaanza kujiuliza tuko pamoja na tunataka kufanya vitu kubwa. Unajua mpaka leo sasa ukipiga ndizi mimi sipendake tena. Ukipiga mchele sisikie kitu chochote. Nikakuja kugundua watu wanakulaka ugali hawashibe na mchele. Sasa mwisho sote tukajikuta tunakula ugali. Kwa nini sote tunakula ugali? Tunataka kwenda pamoja, tuwe pamoja na umoja kusudi vitu vifanye nini? Viumbike. Mungu hakuwa na kitu, lakini kitu ilisababisha mbingu ipate kila kitu. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu walikuwa pamoja na walikuwa na nini? Na umoja. Na mahali pote, mahali pote watu wako pamoja na wana umoja, hata hawana kitu, wana kila kitu. Na mahali pote watu wako pamoja lakini hawana umoja, hata wana kila kitu, hawana kitu, kila kitu kitaharibika. Sasa Biblia inasema hivi, nisikilize vizuri. Yesu sasa, wanafunzi wanaona vile anaomba, lakini wanataka kufundishwa wafanye nini? Waombe na wao wafanye nini? Wafanikiwe. Na ndio maana unisikilize, hakuna kwa Biblia, soma Biblia yako nzima, ni makanisa inafanya. Hakuna siku wanafunzi walifanya maombi ya sala Baba Yetu. Tafuta kwa Biblia kisha kufundisha. Ukiipata mimi nitatubu, nitaacha kuhubiri. Hakuna siku Yesu mwenyewe alipiga magoti akiomba sala ya Baba Yetu. Tafuta kwa Biblia. Yesu akiwa mbele ya maiti ya Lazaro, bali anze Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Hakufanya upuuzi kama hiyo. Nakwambia unaweza kufanya hiyo sala mara 600, kukosa yako pesa itaendelea kuwa pale. Kukosa kazi itaendelea kuwa pale. Kwa sababu hawakuwa naoneshwa kuomba, lakini walikuwa nafundishwa. Kufundisha kila neno ilikuwa na maana yake sahihi. Biblia inasema walipohitaji kufunzwa, na mimi nataka nifunzwe kusudi nipate kila kitu kile nahitaji. Kwa nini? Kwa maisha ni raha unapoomba na mbingu inafanya nini? Mwanafunzi walipoenda kuomba wakamwambia Bwana, mapepo imefanya nini? Imetoka. Waelezeni aina gani ya pepo. Saa zingine ni pepo ya umaskini, saa zingine ni pepo ya ukosefu ya kazi, saa zingine ni pepo ya kukosa mume, saa zingine ni pepo ya kukosa mke, saa zingine ni pepo ya kuvunja ugomvi kwa ndoa. Wakakemea na ikatii. Na ni raha unaposikia pepo umaskini inatii, unasikia raha. Unajua kama pepo ya umaskini haijatii, unaamkaka saa 10 uko unaanza kujiuliza utakula namna gani. Kama nakwambia unaanza kusikia njaa saa 10. Unaanza usiku, unaanza kusikia njaa. Sasa wakamwambia Bwana, utufundishe na sisi kufanya nini? Kuomba, kwa sababu tumeona umetembea juu ya maji kwa kupitia na nini? Maombi. Umefufua watu kupitia nini? Maombi. Umezidisha mikate kupitia nini? Maombi. Vitu yako yote umefanikiwa, tumeona umefanikiwa kupitia kitu inaitwa jina yake nini? Sasa na utufunze na sisi. Na maneno ya Mungu haina si uganga. Maneno ya Mungu kile mimi najua nataka na ufanye nini? Ujue. Yesu akawaambia. Kama Yesu wameokoka hawana haja ya kuomba, angewaambia nyinyi msiombe, mimi nitaendelea kufanya nini? Kuwaombea. Kama vile manabii wanataka wao tu ndio wafanye nini? Watuombee. Lakini Yesu akaona swali ya wanafunzi ni ya muhimu. Na acha nikwambie ni ya muhimu sana kwa kila anayeokoka. Kando ya mchungaji yako kukuombea, kando ya askofu kukuombea, kando ya kanisa kukuombea, kando ya mume wako kukuombea, kando ya mke wako kukuombea, ni muhimu wewe kama wewe kujiombea binafsi. Unajua kwa nini? Kwa sababu matatizo ile na kukabili wewe ndio unajua shida yake iko na kuumiza kiasi gani. Ukiniambia mimi Dr. Frank nitakuombea, sitakubali. Naona sisi watumishi wa Mungu hataki kuvunja watu moyo. Isipokuwa kitu hawaelewi. Unaniambia Dr. usiku na nikumbuka kwa mambo ya sasa, yes, nitakuwa nakukumbuka. Sasa inafika usiku kitu hauelewi.
Ule dokta uko unamwambia kuombee ana mahitaji mingi kuliko yako. Sasa naanza, Baba nakushukuru, asante kwa kunilinda. Ni kitu ya kwanza naanza ombea, najiombea mimi mwenyewe wokovu yangu, naombea utumishi wangu, naombea kanisa nasimamia, naombea huduma nasimamia, naombea mikutano nasimamia, naombea masafari nitakuwa nao duniani, naombea mke wangu, naombea watoto wangu, naombea mashemeji yangu, naombea watu wa upande. Njoo nakumbuka dada Irene naye aliniambia shida zake. Uko unaona? Unajua nitafanya na mkumbuke Irene, napita haraka haraka, lakini wewe kama wewe ndio unasumbuliwa na matatizo. Unaweza kukata lisaa nzima unalia, unatoka machozi. Wewe ndio unajua hiyo matatizo inakuumiza kiasi gani. Sasa Yesu akaona ni ya muhimu sana. Swali ya wanafunzi kutaka kufunzwa kuomba ni ya nini? Ya muhimu sana. Yeyote ameokoka, kando ya kutegemea maombi ya watumishi wa Mungu, lazima ategemee maombi yake binafsi. Njoo Yesu akawaambia sasa, kwa sababu hitaji yenu ni ya muhimu, hitaji yenu ni nzuri. Akamwambia mtakaposimama sasa kuomba. Kwa hivyo Yesu anakubali mtu yote anaokoka lazima afanye nini? Aombe. Sasa mtakaposimama sasa kuomba, semeni Baba yetu uliye juu mbinguni. Unajua Yesu alikuwa na uwezo wa kuambia, mtakaposimama kuomba semeni mama yetu aliye juu mbinguni. Hautanielewa. Hautaelewa. Jumapili kama hii mlikuwa hapa jana juzi, mimi nilikuwa nafundisha kule Afrika. Kuna kanisa South Africa na Marekani. Jumapili sisi tunapokiwa wanasema Mungu Baba, wao wanasema Mungu Mama. Kwao Mungu si baba, kwao Mungu ni mama. Na kwa nini wanamuita mama? Kwa sababu walijaribu kuangalia utafuti ya kibinadamu, wanaozaa si wanaume, wanaozaa ni wanani? Basi kama Mungu ana watoto akaona basi yeye ni nani? Ni mama. Sasa Jumapili sisi tukasema Mungu Baba, wao wanamuita Mungu nani? Mama. Hii kanisa imeingia South Africa, iko tayari Johannesburg, kutokea Marekani. Na kwa nini Yesu? Kwa nini Yesu anawaambia sasa mtakaposimama kwanza kuomba, kitu ya kwanza semeni Baba yetu uliye juu mbinguni. Why? Yesu alitaka kuambia, unajua kama unasema mtu akufunze kitu, aweze kumwambia mtu akufunze kitu kwa kitu yenyewe haiko best. Unanielewa? Unamwambia mtu akufundishe kitu kwa yeye, kwa sababu yeye amefanya nini? Amefanikiwa kwa hiyo jambo. Wameona vile Yesu anaomba, mikate imezidishwa. Wameona vile Yesu anaomba, pesa inatoka ndani ya samaki. Na hiyo ndio maombi mimi napendaka sana. Mimi napenda wengine wakemee mapepo itoke. Lakini mimi napenda nikiomba kahela kaingie na adabu kwa simu. Kaingie na adabu kwa akaunti. Nasikia raha. Wewe faa maombi pepo itoke, mtu anafurahi sana, inatoka na inakuumiza, inatoka na kiburi. Pa, inakuumiza. Lakini mimi napenda kale kama maombi pa kahela kanaingia pole pole kwa simu. Pa, kanaingia pole pole kwa benki. Unasikia raha. Sasa unisikilize vizuri. Unifuate vizuri. Yesu alitaka kuwaambia wanafunzi, kama mnaona mimi naomba natembea juu ya bahari, kama mnaona mimi naomba mikate nazidishwa, kama mnaona mimi naomba kila kitu naomba kinafanikiwa, yule niko namuomba anayefanya hiyo vitu vyote kwangu yeye ni nani? Ni Baba. Kwa hiyo kabla ya kuomba thibitisha kwanza awe nani? Baba. Na unisikilize, neno baba si mwanaume. Neno baba inatokana na lugha ya Kigiriki, Kiyunani. Wayunani wanaita baba pate. Kwa Kiingereza na kwa Kifaransa maana yake Kiingereza take care. Kwa Kifaransa prendre charge. Kwa Kiswahili Mungu alituumba kusudi atulee, atuhudumie, atushughulikie.
Unapolala njaa mbinguni inaumiza sana, kwa sababu alikuumba kusudi akulishe kila siku. Unapokosa pesa kabisa mbinguni inauzika sana, kwa sababu alikuumba kusudi upate kila kitu. Ndio maana anaitwa Baba. Najua ukisoma, ukisikiliza, ukishuka pale chini ile 11 tu 11, hiyo Luka 11:11. Anasema hakuna mtoto ataomba baba yake mkate na ampe nini? Kwa hiyo kazi ya baba ni kuhudumia. Na mwanaume wote mwenye amezaa na msichana, na kama hakumhudumia huyu mtoto si baba, ni mwanaume amezaa na msichana. Kwa kuwa baba ni mtu anahudumia. Oh. Angalia, tunapokosa kazi inauma mbingu sana. Tunapoteseka inauma mbingu sana, kwa sababu Mungu alituumba, na ndio maana kabla atuumbe kwanza aliandaa kila kitu kile atatuhudumia nacho. Akaeka mbegu, akaeka chakula, akaeka madini, akaeka mashamba, kwamba hawa watu wake, watoto wake atakayewaumba, kwamba watakapohitaji chakula yafanye nini? Awape. Watakapohitaji pesa yafanye nini? Awape. Watapohitaji shamba yafanye nini? Awape. Watapohitaji mke yafanye nini? Awape. Watapohitaji mume yafanye nini? Awape. Ndio jukumu yake sasa Baba. Na ndio soma Biblia nzima, unasikia? Kila mtu yuko na vile anaomba. Soma Biblia nzima, wakati Yesu anataka kuomba mahitaji ya hapa duniani, hakuombaka Mungu hata siku moja. Yeye alikuwa anaomba Baba. Mungu ana masharti magumu. Lakini Baba hana masharti magumu. Mimi sijui kupiga watoto. Mimi tangu ni kitu Mungu aliweka ndani yangu kuoga ya vita. Kwa shule mimi sikuwa napigana. Leo sijui kama nina nguvu au sina nguvu. Ilikuwa kwa shule ukiniambia tutapigana, tatoroka mapema sana. Takimbia mapema. Mimi sijui ugomvi na sipendi vita. Siwezi. Nimepigana mara moja, mtu alinilazimisha. Ni mtoto wa headmaster wa shule. Tulikuwa nasoma naye darasa moja, lakini yeye ana akili. Lakini mimi Mungu amenipa akili za zaidi. Sasa natoka wa kwanza kila siku, inamkasirisha. Akaambia leo nitakupiga. Hiyo wakati ya mchezo mchana. Nikajipa. Unajua Mungu anakuima nguvu lakini akuime mbio. Na nilikuwa nakwepa. Sasa akajipanga vizuri. Ile tu alisema masomo inaisha, nilitoka mbio chini. Kumbe alitangulia mapema. Anajua njia yangu. Kulikuwa kanjia kamkato hivi. Nikamkuta amefunga tayari njia. Sasa leo nakupiga. Kwa nini unatoka mbele yangu? Sasa alikuja na ile kujiamini kwamba anafanya nini? Ananipiga na mimi sijiandae kwa vita. Sasa karuka nikampate iko hapa. Nikamtupa chini. Nikiwa juu, hata mimi mwenyewe niko nashangaa kwa sababu mimi sijui. Nikiwa juu yake, nitaposimama hapa na kupiga vibaya, nilitoroka. Mke wangu, mimi sipige watoto kwa sababu sijui kabisa. Na maana najua nikipiga mtoto kofi mimi ndio nasikia uchungu zaidi, naambia mama inaniuma zaidi. Lala njaa. Hakuna mzazi anataka kuona mtoto yake anakosa kitu. Masomo tuko nasomesha watoto wetu tu ni kulingana na uwezo wetu. Lakini tuko tayari kujinyima. Tuko tayari kukosa kila kitu, lakini watoto wetu wafanye nini? Wapate. Sasa Mungu aliye Baba ana kila. Ndio Yesu hajawahi kuomba Mungu. Soma Biblia yako nzima, alikuwa anaomba Baba. Na tunafanyia watoto wetu kila kitu si kwa sababu ni wazuri, lakini kwa sababu ni wajibu wetu.
Amen. Amen.
Mbele ya maiti ya Lazaro, Yesu hakusema Mungu, sema Baba. Akiwa msalabani, akiwa anasema maneno saba, pale akusema Mungu, anasema Baba, Baba, Baba. Mbona ni kwa hivyo kunaambia kwa lugha nyingine, take care, wajibu yako ni kunishughulikia. Why? Why? Hakuna mtoto wote anataka kuona mzazi, hakuna baba wote anataka kuona mtoto yake analia, hakuna mzazi wote anataka kuona mtoto yake anateseka, hakuna mzazi wote anataka kuona mtoto yake anakosa kila kitu. Sasa akamwambia mule mnaona mimi namuomba, pesa inatokea, namuomba kazi inapatikana, namuomba natembea juu ya bahari, namuomba kila kitu nafanikiwa. Kwangu yeye ni nani? Ni baba. Na mimi ni nani? Mwana. Kwa hivyo kabla hujaomba, unisikilize mzuri. Sifa ya kwanza kabla hujaomba, thibitisha yeye ni baba. Na thibitisha na wewe ni nani? Sasa katika mfumo ya kanisa ya kisasa, unajua nini? Ni kanisa ya TAG iko hapa. Na kwa soko pembeni ya barabara unakuta tu mtu Jumapili anakuja anaabudu. Anaomba na nini? Mwezi mbili, mwaka mmoja, anakuwa kwa kwaya. Lakini hakuna siku amewahi kuamua kumpatia Yesu maisha yake kuwa Bwana na nani? Kwa hiyo hajawahi kuokoka. Na kama hujaokoka, we si mwana wa Mungu, we ni mtu wa Mungu. Kwa kuwa mwana lazima kwanza uzaliwe mara ya ngapi? Mara ya pili. Sasa katika kanisa ya kisasa tuna watu wengi wako makanisani lakini hawajawahi kuzaliwa mara ya ngapi? Mara ya pili. Unasikiliza mzuri na unifuate mzuri. Kama unataka kumjua Mungu kama baba utamjua tu. Mimi na mke wangu tuna watoto 4. Hata asubuhi tumetuma pesa, hawatukutuma. Tumetuma na tena wanasema tutume ingine jioni. Sawa. Hawa watoto wetu si kwamba ni wazuri kwa kila kitu, lakini tunawahudumia kulingana na uwezo. Lakini baba yetu wa mbinguni yeye anaweza kila kitu. Anasema hivyo. Na tunawahudumia asubuhi, tunawahudumia mchana, tunawahudumia jioni. Tuweke sasa wale watoto yangu. Saa zingine tuseme hata wawe na tabia sio nzuri, na mtoto wa jirani ana tabia nzuri, namhudumia wangu asubuhi, mtoto wa jirani anakuja na yeye anafanya nini? Namhudumia. Mchana mtoto wangu anakuja, namhudumia. Mchana mtoto wa jirani akija, nimhudumie au nimwambie si wajibu wangu? Haiko wajibu wangu. Nitamkumbusha, unajua jana tena nilikupatia pesa. Lakini mtoto wangu sitamkumbusha. Sasa kama utakuja kanisani hujaokoka, we ni mtoto wa jirani. Inaweza kuwezekana wewe ni wazehebu ya TAG lakini hujaokoka. Wewe ni wazehebu fulani lakini hujafanya nini? Hujaokoka. Jua kama uko kwa kanisa hujaokoka, wewe si mwana wa Mungu lakini ni mtoto wa jirani. Na kama unataka mbingu ikushughulikie, kabla hujaomba, thibitisha kitu ya kwanza, yeye ni baba na wewe ni nani? Kwa sababu mtoto ukisha kuwa tu mtoto wa mtu, nakwambia apende asipende, huyu baba atafanya nini? Atakushughulikia. Ukisha kuwa tu mtoto wa mtu, apende asipende, unamshughulikia. Kuna wakati wa sasa sitafanya, kesho unajikuta unafanya nini? Unaifanya kwa sababu ni jukumu yako. Lakini pointi ya pili, akaniweke tu msingi, akasema na mseme ufalme wake ufanye nini? Uje. Kwa kando ya Mungu, kando ya kuwa baba yetu, lakini namba 2 kwetu yeye ni nani? Ni mfalme. Nauliza, mtu anapokuwa baba anatafuta watoto, si ni kweli? Lakini mtu anapokuwa mfalme anatafuta wanani? Ha? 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 Mtu anapokuwa baba kibinadamu, mtu anatafuta kitu asicho nacho. Mwanaume anapooa kitu wanapambana sana wapate mtoto. Lakini mtu anaposhimikwa kuwa mfalme, yeye anatafuta wakina nani? Au mtu anapowekwa rais, tutoe jina mfalme itakusumbua. Mtu anapowekwa rais, yeye anatafuta wakina nani?
Tuseme kwa sasa tuna rais wa nchi kwa jina yake Samia. Na inaweza kuwezekana kabisa rais ana nia nzuri kwa ajili ya taifa ya Tanzania. Lakini kusudi ile nia yake nzuri itimie, inahitaji akuwe na kina nani? Watumishi. Kwa sababu hata kwa poti, hata kwa barabara, akuwe na watumishi. Kama hana watumishi, hiyo mawazo yake yote itafanikiwa. Namba 2, nakumbuka wakati wa Rais Magufuli akiwa na watumishi bomu, hiyo maoni yake itafanya nini? Si ndio ulikuwa unasikia Magufuli anasema na watumbua. Ana watumishi lakini watumishi nini? Bomu. Sasa Mungu naye kando ya kuwa ni baba yetu, na sisi ni nani? Wana. Lakini namba 2, yeye ni mfalme. Na kama yuko mfalme, najua Yesu alikuwa alipoanza injili yake anasema tu, unakuambia ufalme wa Mungu umefanya nini? Umekuja. Kwa hiyo kando ya yeye kuwa baba, yeye ni nani? Na kama tunataka mbingu ishughulike na sisi, isikilize maombi yetu. Sifa ya kwanza, awe baba na sisi tukuwe nani? Wana. Sifa ya pili, awe mfalme na sisi tukuwe wa nani? Watumishi. Sifa ya tatu, nisikiliza, niko nashika tu msingi pole pole. Sifa ya tatu akasema na utusamee dhambi zetu. Hiyo ni pointi kubwa sana. Kama tunasamea waliofanya nini? Waliotukosea. Kwa hivyo kabla ya mbingu kutusamea, kwanza mbingu inaangalia na sisi kama tunafanyaka nini? Tunasamea. Kama usamee yake, mbingu naye aweze kufanya nini? Kukusamea. Na unajua kulala bila kufanya dhambi ni muujiza kubwa. Kwa sababu kuna aina sita ya dhambi. Kuna dhambi ya kuona. Kulala bila kuifanya ni muujiza kubwa. Kuona yote ya kwanza si dhambi, lakini kuona ya pili ni dhambi. Tuseme tumekuja huku, tumepita njia ya chini huko, eh? Tumepita huku njia ya pembeni ya mabichi huku ndio kwetu tulipita, mapoti. Tuseme mimi nasema na mke wangu tunaenda beach, twende kuangalia beach. Nia yetu ni kwenda kuangalia nini? Beach ya Dar es Salaam. Tunashuka ndani ya gari, kuteremka chini, kufika kwa beach, tunaona watu. Unajua dunia ya leo wanafikiri ustaarabu, na mpaka Wakristo wanaifanya mpaka unashangaa. Anasema Wakristo wakiwa nyumbani, wakiwa makanisani, kuna nguo ya kanisa na nguo ya nyumbani, lakini kuna nguo ya beach. Na itafutaka kwa Biblia mahali wanaandika nguo ya beach. Sasa unafika kwa beach unakuta wanawake na wanaume wako nini? Utupu. Na Biblia inasema usione utupu ya mtu asiye mke wako au utupu ya mtu asiye nani? Mume wako. Naona ninapoona mara ya kwanza mimi siyafanya dhambi, kwa sababu mimi sikuya kuangalia watu utupu, mimi nilikuya kuangalia beach. Kwa bahati mbaya naona watu wakiwa nini? Utupu. Ninapoona sasa hapana, mimi naokoka. Na ndio maana najizuiaka sana kwenda ile mabichi. Wala nageuka. Sasa napokuwa nageuka, shetani kwa lugha moja ya Kikongo anaitwa Karia Mpemba, kamtu kabaya. Karia Mpemba. Anaambia geuka, angalia mzuri. Kuangalia ya pili kabisa inakuwa intentionally. Unaona inageuka kuwa dhambi. Vitu ngapi tunaangalia kwa masimu yetu? Vichafu, vibaya. Sasa acha, acha, acha. Kulala bila kufanya dhambi ni muujiza kubwa. Dhambi ya pili, dhambi ya kusikia. Kusikia yote ya kwanza si dhambi, lakini kusikia ya pili ni dhambi. Tuseme mimi nakuja kwa mchungaji, lengo yangu naenda kuwasalimia, lakini namkuta mchungaji, hapana mchungaji itakuwa kumkosea huyo rafiki yangu hapa, ha?
Mimi naenda kwa rafiki yangu hapa kumsalimu. Namkuta rafiki yangu na ndugu wako na sengenya mtu. Nasikia. Sasa ile kusikia ya kwanza mimi siyafanya dhambi. Ikakuwaje? Ikaendeleaje? Wewe unashabikia kusikia mambo mabaya tayari na wewe umefanya nini? Dhambi. Na dhambi ngapi ya umbea iko Bongo? Dar es Salaam watu wanataka kusikia. Na unajua hakuna story nzuri, story nzuri. Unajua story nzuri ni ipi? Story nzuri si ile inakuongelea na si ile unaongelea uko naye. Story nzuri ni ile mnaongelea mtu mwenye nyinyi hamjiongelee. Ndio mnaanza, unajua iko hivi, mnajua iko hivi, wakikugusa story inafanya nini? Inabadilika. Sasa kulala bila kufanya dhambi ni kazi kubwa. Dhambi ya tatu, dhambi ya kuwaza. Mawazo yote ya kwanza si dhambi. Mawazo yanapokuja, unajua katika kuwaza watu huua watu. Katika kuwaza watu huona watu wakiwa watupu. Katika kuwaza watu huibia watu. Katika kuwaza watu wekea watu sumu ndani ya chakula na hajamuonana, hajakutana. Mawazo yote ya kwanza, upende usipende, asubuhi, mchana, jioni, kwa mawazo yetu kunakuja mambo mazuri na kuja mambo mabaya. Lakini kwa sababu ninaokoka, ninapoona nakuwa mabaya naikemea. Nasema shetani afanye nini? Ashinde. Lakini zaidi huko unainenepesha, unainenepesha, unainenepesha. Na kama kuna sehemu shetani anashika mawazo ya mtu. Nakwambia kuna watu wanaua watu kwa mawazo. Kuna watu wanafanya vituko ya kila aina na mawazo. Ukimwona nje msafi, ukimwona nje hana shida, ukimwona nje unaona mtu sahihi, lakini huku ni mchafu. Sasa niko nataka kusema sasa kuna aina sita ya dhambi, lakini niende haraka. Nasikia tatu. Sasa Biblia inasema hivi, Yesu anasema mtapokuwa sasa naomba, nasema utusamee. Naona baba yuko anataka unaniangalia sasa, unaongea tatu na acha lingine tatu. Dhambi ya kwanza ya kuona, dhambi ya pili ya kusikia, dhambi ya tatu ya mawazo. Na hii ni mazambi ngumu, kali, mbaya, yenye kwa haraka. Dhambi ya nne na ya tano ndio Wakristo wanajua ni dhambi. Dhambi ya kutenda ndio Wakristo wanajua dhambi. Unaelewa? Kwa sababu amefanya uzinifu, ameiba, ndio watu wanajua nini? Dhambi. Lakini hii madhambi ya mbele naongea ni kali kushinda hata. Dhambi ya tano ni dhambi ya kunena. Ametukana, amesengenya, unasikia ameongea. Hiyo ni dhambi ya tano. Sasa niko napenda natafuta dhambi, wewe tafuta dhambi ya sita, nikuachie darasa hiyo. Niko napenda tu kusema nini? Na dhambi ya sita, tamaa ya mwili. Mwili ya wenyewe inaweza kawaka, ikawaka kwa kutuma kufanya mambo mabaya. Sasa Biblia inasema utusamee dhambi yetu kama tunasamea waliotufanya nini? Kwa hivyo kila siku tunakosa kwa njia moja na njia nyingine. Lakini kusudi mbingu ipate kutusamea, sisi kwanza tuwe tayari na sisi kufanya nini? Kusamea wengine. Sasa swali yangu na niulize nyinyi kanisa, nani anatusamea sisi dhambi? Nani husamea sisi dhambi? Ha? Siku moja Yesu alikuwa anafundisha kwa nyumba ya mtu, na watu wakaja ndani ya nyumba ya mtu na wakaleta mtu amepooza mwili. Lakini kwa sababu watu walikuwa na jaa wengi, hakuna jinsi ya kumwingiza kwa mlango au kwa dirisha, wakapasua dari. Na walipopasua dari wakamshusha mbele ya Yesu. Wale waliomleta na mkutano mzima walikuwa najua matatizo ya mtu amefanya nini, anapooza mwili mzima. Lakini Yesu ana jina 32. Na katika jina yake 32 moja anaitwa Jehova Rafa. Maana yake kwa Kiswahili Mungu mponyaji. Kwa hivyo Yesu ni daktari wa madaktari. Daktari alipomwangalia mgonjwa akamwona tofauti na vile watu wengine wanafanya nini? Wanamuona.
Yeye Yesu akaona vile watu wanamuona si ugonjwa, ni dalili. Kupooza haikukuwa ugonjwa, kupooza ilikuwa dalili. Na saa zingine umaskini kwako si ugonjwa, inaweza kuwezekana tu kuwa ni dalili. Inanitisha hapa eh? Mwache kunitisha. Nimefinya hapa. Sasa daktari alipomwangalia mgonjwa akaona hata kama wale waliomleta wanaona ni kupooza, hata kama watu wote wapo wanaona ni kupooza, lakini daktari akachunguza akachunguza, na uelewe, hauwezi kupona magonjwa kama hujajua chanzo ya magonjwa. Daktari akaona chanzo ya ugonjwa, akamwambia, mwanangu, dhambi yako imefanya nini? Imesamehewa. Watu kwa hivyo matatizo ya kupooza yo mtu kutokana na nini? Na dhambi. Na kuna watu wako maskini kutokana na dhambi. Kuna watu mambo yao haiendi sawa kutokana na dhambi. Na kama ukiona mtu yuko na shida na sababu tano, lakini siku ya kufundisha hiyo, moja ya sababu ni dhambi. Ya pili nilikuwa naongea nilipokuja hapa madhabahu, lakini kuna tatu nyingine. Sasa Yesu akamuona akamwambia, mwanangu, dhambi yako imefanya nini? Imesamehewa. Biblia, Mafarisayo na Masadukayo waliokuwepo hapo wakasema, huyu ni nani anaweza kusamea watu nini dhambi? Anakufuru. Wakasema ni Mungu peke yake ana uwezo ya kusamea binadamu nini dhambi. Kwa hiyo Mungu kwetu number 1 ni Baba, na sisi ni nani? Ni wana. Thibitisha kabla hujaomba. Unisikilize. Thibitisha kabla hujaomba. Na wewe ndio unajijua vizuri. Number 2, Mungu kwetu number 2, yeye ni mfalme na sisi ni wanani? Tatizo ya kanisa tunapoongea watumishi wanafikiri ni watu hao wanapita kwa madhabahu. Hiyo ndio shida kubwa. Unaweza kuwa mtumishi wa Mungu na hakuna hata siku moja ukapita kwa madhabahu. Kazi ya Mungu ni mingi, 24. Na ndio mbinguni kuna wazee 20 na ngapi? Kazi ya Mungu ina 24 department, vitengo 24. Kupita kwa madhabahu haijamaanisha huku mtumishi wa Mungu, na kukosa kupita kwa madhabahu haimaanishi kwamba wewe si mtumishi wa nani? Wa Mungu. Kazi ya Mungu ni mingi. Yeyote ameokoka ameitwa kumtumikia nani? Au kwa madhabahu au nje ya nini? Ya madhabahu. Na yote ni kazi ya nani? Lakini namba 3, kama yeye ndio anasamea dhambi, kwa hivyo ni Mungu. Angalia, baba utafuta mwana, mfalme utafuta mtumishi, Mungu anatafuta nani ndugu yangu? Mungu. Akiwa Mungu, sisi tunakuwa kina nani? Basi akiwa baba, sisi ni wana. Na kabla hujaomba thibitisha kabisa huko mwana. Namba 2, akiwa mfalme, yeye sisi ni watumishi. Na kabla hujaomba thibitisha kabisa kuna shughuli yoyote unafanyaka ndani ya kanisa ya Penueli. Hakuna mshirika wa kawaida ndani, yeyote ameokoka, ameokoka kwa ajili ya kumtumikia nani? Lakini akiwa Mungu kwetu, baba anatafuta mwana, mfalme anatafuta watumishi kusudi maono yake itimike. Na Mungu anatafuta nini? Mungu anasema fedha na dhahabu yote ni mali yake, vitu vyote ni mali yake. Lakini Mungu anatafuta nini? Hata kama Mungu ana kila kitu, Mungu mwenyewe ndio alituambia kuna kitu moja anakosa. Mungu ana kila kitu, ana pesa, ana manyumba, ana magari, ana kila kitu, lakini Mungu amekosa kitu moja. Katika Yohana sura yake ya 4, 23, 24, Biblia inasema wakati umekuja na tayari ni sasa, waabudu halisi watamwabudu Mungu katika roho na nini? 24 inasema Mungu anatafuta. Ukisikia anatafuta ni kusema hana, hauwezi kutafuta kitu uko nacho. Mungu anatafuta watu watakaomwabudu katika roho na nini? Kwa hiyo anapokuwa Mungu kwetu, sisi tunageuka kuwa waabudiaji.
Kwa hivyo kabla hujaomba unisikilize vizuri. Kabla sijapeleka hitaji, kabla sijaomba kitu chochote, swali ya kwanza naanza kujiuliza, yeye ni baba kweli, mimi ni mwana? Hiyo ni swali ya kwanza. Na nitakuonyesha upako ukiwa mwana, vitu mwana anapata kwa baba. Swali ya pili unajiuliza, yeye ni mfalme, mimi ni mtumishi kweli? Niulize, nyote hapa si ni wa Tanzania, si ndio? Si ni wa Tanzania hapa, si ndio? Mwisho ya mwezi imepita jana. Nauliza, nyinyi wote mlipokea mshahara kwa serikali ya Tanzania, mmewalipa? Hamkulipwa? Simfanye maandamano, si mko wa Tanzania? Ha? Nauliza, si nyinyi ni wa Tanzania? Swali yangu, si nyinyi ni wa Tanzania? Muitike au nyinyi ni wa Tanzania? Na jana ilikuwa mwisho wa mwezi juzi, si ndio? Na serikali imelipa wafanya? Sasa kwa nini na nyinyi hamkulipwa? Simfanye maandamano. Ukijaribu utashughulikiwa. Kwamba serikali ya Tanzania hailipe raia wote wa Tanzania mshahara, inalipa wa raia wa Tanzania wanaotumikia serikali ya Tanzania. Na serikali ya mbinguni. Sisi wote ni raia wa mbinguni, lakini haitulipe sisi wote, nalipa wale wanaotumikia serikali. Kabla sijaomba nithibitishe yeye ni baba na mimi ni mwana. Kabla sijaomba nithibitishe yeye ni mfalme na mimi. Haukuja kutumikia mtu, unakuja kutumikia Mungu. Na ndio nakwambia shetani atakuzuia kwa njia yoyote usifanye kazi ya nani? Ukitaka kuanza kusafisha, anakuila mtu anafanya. Unasikia mtu anaongea, unaacha kusafisha. Na shetani anajua kabisa kama ufanye chochote mbingu haikulipe chochote. Thibitisha namba 3. Yeye ni Mungu na wewe ni mwabudiaji. Unisikilize, mnisamee kidogo, siongee tu kuhusu hapa. Hii kitu nataka kuongea global, dunia nzima. Shetani iko nataka kutuiba kitu kubwa kupita kila kitu. Angalia. Kitu Mungu peke yake anapata kwetu. Biblia inasema tunapoabudu, kuabudu kwetu kunapanda katika kiti cha enzi kama chakula ya harufu ya nini? Ya manukato. Na ni ibada yenyewe inahitaji kuheshimiwa kupita ibada yote ya sifa na kuabudu. Na ndio maana Mungu ashuke wakati wa kuhubiri. Mungu anashuka wakati wa sifa na maabudu. Kwa nini? Kwa sababu ndio wakati yeye anakula, anapata kitu kutoka kwetu. Lakini siafika kule point nitafundisha kuabudu maana yake nini, na vipi mtu anaabudu na vipi mtu aabudu. Sasa ibada ya praise, kosa ibada yote. Unisikilize vizuri. Kosa ibada yote, lakini usikote ibada ya sifa na kuabudu. Utapokosa ibada ya sifa ya kuabudu, utakuwa hiyo siku kwa ibada ya TAG Penuel, lakini hauko kwa ibada ya mbinguni. Elewa ibada ya Penuel, elewa ibada ya EGT, elewa ibada ya KKT, elewa ibada ya Catholic, haina jibu kwa maisha yako. Ni ibada ya mbinguni ndio iko na jibu kwa maisha yako. Mungu anatafuta. Na ndio maana shetani ameleta mfumo ya Marekani, anaisambaza dunia nzima, watu wasiabudu. Lazima katika sifa na kuabudu, sisi wote tuimbe nyimbo ya sifa, sisi wote tuimbe nyimbo ya kuabudu. Lakini mfumo shetani ametoa Marekani, iko inaisambaza kote. Ni mtu mmoja anaimbisha, sisi wote tunamwangalia. Hasa hatuabudu, hakuna kitu tunafeel, hakuna kitu inatupeleka na kutusogeza mbele ya uwepo wa nani? Wa Mungu. Kwa sababu kwa kujisahau inategemea vile mimi niko na Baba wa mbinguni, wale wengine hakuna kama. Lakini kama mtu mmoja anaimbisha, si wote tunanyama, tuko wakavu. Tuko wakavu. Na angalia, Biblia inasema, nitaongea sijui kama tafika. Biblia inasema tena itakuwa katika kitabu ya Zakaria 14 mstari wa 10, kama watu wote hawatapanda Jerusalem kwenda kumwabudu mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Biblia inasema mvua haitanyesha kwa hivyo hawatabarikiwa. Shetani kunataka kuzima kuabudu na sifa kwa kanisa, lakini aache kitu inaitwa show. Ndio kitu inasambaa kote.
Show ninashika kazi. Unakuta show ni mtu mmoja anaimbisha, anaimba yeye peke yake, anaimba peke yake, anaimba peke yake. Kisha mfanye hivi, mfanye hivi, mfanye. Hakuwapeleka mbele uwepo wa nani? Natoka maisha yetu inabaki kavu. Thibitisha number 1, yeye ni baba na wewe ni nani? Ni mwana. Thibitisha namba 2, yeye ni mfalme na wewe ni nani? Mtumishi. Thibitisha namba 3, yeye ni Mungu na wewe ni nani? Mwabudiaji. Ukiweke vitu tatu, msingi yako imeitengeneza vizuri. Hata kabla hujaomba tayari mbingu wanajua una sifa ya kuomba na wewe upate kufanya nini? Kujibiwa. Sasa kesho, kwa sababu muda unakimbia, kesho au unaweza kugusa kidogo. Kesho tunakuja kuona, tunaanza pointi ya kwanza, na nafikiri itatuchukua siku tatu. Yeye ni baba na sisi ni mwana. Tutaenda kuona majukumu ya baba kwa mtoto na majukumu ya mtoto kwa baba. Angalia, baba ana majukumu kwa mtoto na mtoto ana majukumu kwa baba. Na kama mmoja ataacha majukumu yake, mwingine naye yuko na haki ya kutokutimiza majukumu yake. Kama mtoto ataacha majukumu kutimiza ile inampasa kufanya kwa baba yake, baba yake naye ana haki ya kuacha kufanya kile alikuwa anafanya nini? Anafanya kwa ajili yake. Kwa hiyo kuna wajibu ya baba kwa maisha ya mtoto na kuna wajibu ya mtoto kwa maisha ya nani? Ya baba. Tunaweza kuchukua tu andiko lakini tutatafsiri kesho. Naenda mpaka 30 nasimamia hapa. Luka 15 11 mpaka 13. Luka sura yake ya 15 mstari wa 11 mpaka 13.
1 hadi 15. Tutasoma
Mpaka 13. 13.
3. Luka, Injili ya Luka 15 mstari wa 11 hadi 13. Maandiko yanasema, akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati.
Aha. Kwa usha ya simamia hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua ukiendelea tutaanza kuongea story ya mwana mpotevu. Na mimi sitaki kwa huyu mtu ukiendelea kule nje na njoo injili inahubiriwa kwa makrusedi. Mwana mpotevu ulipotea ufanye nini? Urudie. Lakini nje ya kanisa huyu ni mwana mpotevu. Lakini huyu ndani ya kanisa huyu ni mwana mwerevu. Kwa nini mwerevu? Alienda mara ya kwanza kwa baba yake, baba amemupa na kaka hakupata chochote. Akaenda akakula yote akazirarua, akarudia tena, yeye ndio amefanya nini? Amepewa. Na kaka mkubwa hakufanya nini? Hakupewa. Kwa hivyo alikuwa na uwerevu fulani. Na mimi nataka kuwa mwana mwerevu, sitaki kuwa mwana mjinga. Mpaka kaka mkubwa akalalamika, baba, miaka yote niko nayo hata kambuzi. Na ndio kuna watu wameokoka hata miaka yote wako kwa wokovu, kwa kula kuku mpaka kuwe harusi, kwa kuvaa vizuri mpaka siku ya sherehe. Sasa acha tu, hii ni mfano Yesu anatia. Anasema baba, kwa kusema tu baba lazima akuwe na wana. Anasema baba moja alikuwa na watoto wangapi? Na hapa ndani ya kanisa, mbingu, kanisa yote duniani, Mungu ana aina ya watoto wangapi? Wawili. Lakini mimi sitaki kuwa huyu mkubwa, mimi nataka kuwa huyu mdogo. Lakini wengi ndani ya kanisa ni watoto wakubwa, wenye hata kambuzi kakuku ka baba yao hawakapataki, hawakakuli. Biblia inasema, na ujue mifano, mtoto mdogo akaenda kwa baba yake. Kwa kwenda kwa baba katika taifa ya Israeli, kwa mtu kuhesabika mtu katika taifa ya Israeli ilihitaji utimize miaka ngapi? 30. Na kama mtoto mdogo alitimiza miaka 30, Kwa hiyo kaka mkubwa alikwenda 32, 33, 34, 36. Na kibinadamu, unisikilize, mtu mzima ana mahitaji zaidi kuliko mtoto nini? Na mtoto mkubwa, mtoto mdogo akaenda kwa baba yake akamwambia, baba, naomba nipatie sehemu ya mali inayofanya nini? Inaniangukia. Hapa ndio werevu yake ilianzia hapa. Ukisoma hii andiko utaona kama baba na mtoto walichanga mali, wakaanzisha biashara, ndio biashara ikanawiri, ndio mtoto akaitisha sehemu yake. Lakini uwerevu wa huyu mtoto mdogo alikuwa anajua. Wagalatia 4, Biblia inasema mstari wa kwanza, mtoto ni mrithi wa mali ya baba yake. Sitaki kujua aliipata kwa namna gani. Uko unanielewa? Sitaki kujua aliitafuta tafuta namna gani, lakini nikishazaliwa tu ni mzazi, mimi nakuwa nani? Nikishazaliwa tu mtoto, mimi nina haki ya kurithi nini? Vitu vya baba yangu. Na ndio maana angalia, kuwa baba, kuwa mwangalifu, kuwa na vitu. Kwa sababu kuna shida ya mtoto na kuna shida ya baba. Unajua shida ya mtoto iko wapi? Unajua shida ya mtoto? Mtoto wote anajua baba yake ana kila kitu. Kwa duka moja mtoto alilia juu ya mdoli. Mama aliingia na mtoto kwa duka supermarket. Ni makosa kuingia na mtoto kwa supermarket hauna hela. Na mama alikuwa na hela tu ya kununua mkate. Akakimbilia anachukua mkate. Mtoto, hii ma supermarket ya wa South Africa, Shoprite. Mtoto naye akaona kimudoli kikubwa. Mama, acha wewe. Mtoto, acha wewe. Mtoto alilia. Makosa ya mtoto wote. Unajua hapana kuwa na watoto kama una kitu, utapata shida. Makosa ya mtoto wote, anajua baba yake ndio wana kila kitu na wanajigamba kule nje, sisi tuko na hii, sisi na hii. Na makosa ya mzazi wote. Unaona vile Samia yuko pale, rais anaheshimika nchi nzima, lakini kama wazazi wake wako kwao, yeye ni nani? Ni mtoto. Mzazi kila siku anamuona wewe ni nani? Ni mtoto. Sasa huyu mtoto mdogo akaenda kwa baba yake akamwambia, baba, najua sisi hatutaki kujua Mungu alipatapataje dhahabu, hatutaki kujua. Hatutaki kujua Mungu alipatapataje mashamba, sitaki kujua. Sitaki kujua Mungu alipatapataje pesa, sitaki kujua. Kitu tu moja nataka kujua, yeye ni baba na mimi nina haki ya kurithi vitu yake. Mtoto ni mrithi wa mali ya baba yake, hata kama aliteseka, alipambana, alipata shida kusudi avipate. Mimi sitaki kujua kitu, mimi nataka kujua nimezaliwa naye, nina haki ya kuringa, kuchukua vitu vya nani? Vya baba yangu. Na Biblia inasema, unajua angekuwa baba wa kisasa, angaambia we mtoto, ujue vile nimepata hii mali kwa shida, tafuta yako. Lakini huyu baba akamgawia. Kwa hiyo jukumu ya baba ni kupeana. Uko naelewa? Jukumu ya baba ni kufanya nini? Asubuhi anafanya nini? Mchana anafanya nini? Jioni anafanya nini? Kesho yake anafanya nini? Kesho kutwa yake anafanya. Kwa sababu baba akikuona mtoto tu, ukiwa tu mtoto, kazi ya mtoto ni kuhudumiwa. Na achoke. Mbingu haitaki kujali vitu walitupatia jana, wanataka kutupatia vitu vingine leo. Mbingu haitaki kujali vitu walitufanyia mwaka jana, wanataka kufanya vitu vingine mwaka huu. Ndio jukumu, kwa sababu sisi ni watoto. Mtoto ndio nilikuwa kwambia, hakuna mtoto ataomba baba yake mkate naye ampe nini? Jiwe. Hakuna mtoto ataomba baba yake samaki naye ampe nini? Nyoka. Na hakuna mtoto ataomba baba yake yai naye ampe nini? Nge. Jukumu ya baba ni kutuhudumia. Jina la Bwana libarikiwe. Haijalishi una suti ngapi, haijalishi una viatu ngapi, haijalishi una mashamba ngapi, haijalishi una magari ngapi, mbingu haitaki kujua, inataka kufanya kitu kingine kipya kwa maisha yako.
Na ndio maana sipende kuwa kwa kanisa niwe mtu wa dini. Nataka niokoke kusudi mbingu asubuhi, mchana, jioni iniangalie, na siku niangalia tu inihudumie kama nani? Mwana. Hiyo ndio jukumu ya baba kwa mtoto. Lakini mfano hapa utaona huyu baba alikuwa na upendeleo. Mtoto mdogo akaja akampatia, akaenda akazirarua zote, akarudia tena akafanya nini? Akampa mara ya pili. Na kaka mkubwa akakasirika, akamwendea baba. Sasa miaka yote niko nao, hata kambuzi haujawahi kunichinjia. Lakini mdogo yangu umemfanyia, anakula yote, anakuja tena unampatia akula yote. Na hakuna kitu inanikasirisha, hata kaka mkubwa alipolalamika, hata kakuku, si mbuzi, hata kakuku hakupewa. Kwa nini huyu baba anakuwa na upendeleo? Anampendelea mtoto mdogo, anashindwa kumshughulikia mtoto nani? Mkubwa. Ukisoma hii andiko utaona kabisa huyu baba yuko na upendeleo. Lakini ndio nikwambia kitabu ya Luka ni ngumu sana sana. Lakini ukichukuza hii maandiko polepole utakuwa kugundua kuna vitu mtoto mdogo alifanya vyenye kaka yake hakufanya nini? Hakufanya. Ndio nakwambia baba ana wajibu kwa mtoto, na wajibu ya baba ni kuhudumia mtoto wake. Lakini mtoto pia naye ana wajibu kwa nani? Kwa baba. Na kama tunataka mbingu ituhudumie, sasa inawezekana uko hapa wewe umeokoka kabisa, lakini kama unataka mbingu ikuhudumie, mbingu inataka mwana awe na sifa tatu. Na hiyo sifa tatu huyu mwana mdogo alikuwa nayo ndio ilisababisha mbingu imhudumie asubuhi, akakula yote. Aliporudi tena mbingu inafanya nini? Inamhudumia. Lakini kaka mkubwa hakuwa na hii sifa tatu. Sifa ya kwanza, nisikilize mdogo. Na mtoto mdogo na mtoto mkubwa wote walijua baba yao ana kila kitu. Na sisi hapa kanisani kuna watoto wakubwa na wadogo. Kwa hiyo waliokoka kitambo na wenye wanaokoka sasa. Sote tumeokoka, tunajua baba yetu wa mbinguni ana kila kitu. Ni kweli ama hapana? Tunajua kabisa baba yetu wa mbinguni ana kila kitu. Lakini kisha kujua baba yetu wa mbinguni ana kila kitu, tunatofautiana kwa kitu moja. Ni mtoto mdogo anachukua hatua na kaka mkubwa hachukue hatua. Hatua ya kwanza mtoto mdogo alichukua ni kwenda mbele ya uwepo wa baba. Kaka anajua baba ana kila kitu, lakini yeye anabaki mbali. Na kama unataka kupata vitu ya mbingu, sifa ya kwanza ukisha kuokoka ukiwa mwana, mbingu inapeana vitu yake kwa wale wana tabia na mazoea kila siku kupatikana katika uwepo wa baba. Na kama una tabia na mazoea kupatikana katika presence ya baba, hauwezi kupata kitu ya baba. Hiyo ni pointi ya kwanza. Na sasa nataja tu hii pointi, lakini kesho ndio tuanze pia kuichambua ndani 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 ndani. Pointi ya pili hapa kusimamia, kisha kufika mbele ya uwepo wa baba. Na inawezekana wewe una sifa ya kuja mbele ya uwepo wa baba. Sifa ya pili, alipofika mbele ya uwepo wa baba akunyamaza. Unaona? Alikuwa na uwezo afike mbele ya baba na anyamaze. Tuseme nione mtoto yangu anaenda shule. Na watoto wanapoenda shule asubuhi, tunawatarajia warudie jioni. Lakini saa 5 tunamuona mtoto anafanya nini? Anatokea mbele yao. Anambia nini? Shida gani? Kuna nini? Ananyamaza. Mara ya kwanza. Kuna nini? Kwa nini unarudia mapema? Ananyamaza. Kwa nini unarudia mapema? Ananyamaza. Nauliza nifanye nini ikiwa mzazi mzuri? Si ni kumchapa kakofi. Kusudi aongee. Lakini huyu mtoto mdogo alipofika mbele ya uwepo wa baba, kwa sababu alikuwa na mahitaji, alikuwa na matatizo. Kitu ya pili, akamweleza baba nini? Problem zake. Kwa hivyo aliomba. Na kuna watu wanakuja kanisani lakini wao ni kazi yao kuangalia. Tuombe, anaangalia huyu, anaangalia huyu, yaombe, akikutanisha macho na mchungaji. Iko mbele ya baba lakini afanye nini? Aeleze shida Zake. Sasa inapokosa kujibiwa, baba hana shida, matatizo itakuwa ya nani? Ya mtoto. Hatua ya kwanza, alienda mbele ya uwepo wa baba. Hiyo ni first. Na kuna watu wanaokoka lakini ni washirika wa Jumapili, hawana tabia na mazoea ya kupatikana katika uwepo wa baba. Na kama Jumapili kungekuwa kazi pia wangekuja kanisani. Number one, alienda katika uwepo wa baba. Number two, alipofika mbele ya uwepo wa baba akamweleza baba matatizo yake yote. Number three, unajua alipomweleza baba, naomba sehemu ya mali inaoniangukia. Unajua ukisha kwanza, sisi watoto wa zamani, watoto wa kisasa hawaogope kuambia baba. Sisi tulikuwa shindo, uko na problem unashindwa kumwelezea baba, unaenda kumwambia mama, kwa sababu Biblia inasema Malaki 1:6, mtoto lazima amheshimu nani? Baba. Sasa zamani sisi watoto tulikuwa na hofu kwa baba. Sasa lakini huyu mtoto akaeleza. Lakini watoto wa leo wanaweza kueleza hata na ukosefu wa adabu. Lakini 3, kisha kueleza, unisikilize vizuri. Biblia inanyamaza, haituambie ilichukua dakika ngapi mpaka baba ampatie sehemu ya mali imefanya nini? Imemwangukia. Biblia haiseme kama ilichukua dakika 5, ilichukua saa 1 au siku nzima au mwezi mzima. Lakini Biblia inatoa kutuambia tu na mwisho baba akafanya nini? Akampa. Kwa hiyo kuna pointi ya tatu hapo. Alisubiri majibu kutoka kwa baba. Napendaka Wakristo wale wanaomba, akiona akikosa kutokea kesho, Bwana haikukuwa mapenzi yako. Wana Kristo wana upako ya kuomba, lakini hawana upako ya kusubiri majibu. Wanaweza kupanda mimi tenda maisha, tenda miujiza, tenda maisha, lakini kusubiri majibu hawana. Kwa hiyo alifanya mambo ngapi? Tatu. Na mtoto mkubwa na mtoto mdogo, wote walijua baba yao ana kila kitu. Na sisi sote tunaokoka tunajua baba yetu wa mbinguni ana kila kitu. Lakini tunatofautiana. Kati yetu kuna watoto wakubwa na watoto wadogo. Mtoto mdogo anapewa kila kitu kwa baba kwa sababu anafanya mambo mangapi? Mambo tatu. Kitu ya kwanza, anaenda katika uwepo wa baba kila siku. Kitu ya pili, anamweleza. Unisikilize, akumwambia baba hapa lazima, akamwambia naomba. Unajua Kenya hakuna kuomba, Kenya ni leta, uko nanielewa? Lakini Tanzania wanasema nini? Hata iko nanunua kwa duka sana, unaombaje huko unanunua na hela zako? Neno kuomba ni lugha ya adabu. Kwa nini huyo mtoto alimwambia baba naomba? Kwa sababu hiyo mali mtoto iko namuomba baba si mali ya mtoto na baba, ni ya baba peke yake. Sasa akitumia lugha ya ukosefu wa adabu haipati. Na napendaka wale matatizo yamekaa kwa maisha. Njoo anapata huko Mungu ana namna gani? Au wewe shida niko pale. Kama utafanya basi huko tena Mungu. Nakwambia Mungu hatishwi. Utamtisha mjomba wako, utatisha shangazi wako, Mungu hatishwi. Mungu anasema hivi, kama hata nyinyi wote hamtamwamini, yeye anaendelea kujiamini. Sasa acha kutisha Mungu. Mungu hatishwi. Sasa nisimamie ni imani. Nasema nafundisha msingi wa maombi. Nasema kabla ya kuomba lazima kwanza tengeneza msingi, itasababisha hiyo nyumba kuinuka vizuri, maombi yako kujibiwa. Na nakwambia kama unataka kuwa na msingi mzuri, lazima thibitisha uko na mambo ngapi? Tatu. Una upako ngapi? Tatu. Thibitisha yeye ni baba na wewe ni nani? Mwana. Thibitisha namba 2, yeye ni mfalme na wewe ni nani? Mtumishi. Thibitisha namba 3, yeye ni Mungu na wewe ni nani? Mwabudiaji. Sasa tunasema tunaanza pointi namba 1, yeye ni baba na sisi ni wana. Nakwambia baba ana majukumu kwa mtoto na mtoto ana majukumu kwa baba. Jukumu ya baba ni moja kwa mtoto, ni kumhudumia mtoto kila siku. Mbingu haituchoke. Mbingu inataka ifanye asubuhi, ifanye mchana, ifanye jioni, ifanye kesho, ifanye mwaka huu, ifanye mwaka ujao. Mbingu inataka kutuhudumia kila siku. Lakini mbingu ituhudumie. Mbingu inataka wana wakuwe na sifa ngapi? Tatu. Sifa ya kwanza, wawe na tabia na mazoea Ya kupatikana mbele ya uwepo wa nani? Wa Baba. Namba 2, wawe na tabia na mazoea ya kumwomba Baba kila na adabu kila siku. Namba 3, wawe na tabia ya kusubiri majibu kutoka kwa nani? Kwa Baba. Sasa kesho tunakuja kuona sasa pointi ya kwanza, kupatikana mbele ya uwepo wa Baba. Tunapopatikana mbele ya uwepo wa Baba, nini na nini tunapata? Na tunapotoka kuwepo wa Baba, madhara gani tunapata? Hiyo tutaenda kuanza pointi ya kwanza, pointi ya pili, pointi ya tatu. Kisha kama Mungu atatusaidia tuone yeye ni mfalme na sisi ni wanani. Watumishi, nakwambia Tanzania, serikali ya Tanzania hailipe Watanzania wote, inalipa tu raia wa Tanzania wanatumikia serikali ya Tanzania. Na mbingu hailipe washirika wote, mbingu inalipa wale wanaotumikia ufalme. Na kuwa mtumishi wa Mungu haimaanishi uwe mhubiri. Kuwa mtumishi wa Mungu haimaanishi upite kwa madhabahu. Kuwa mtumishi, kazi ya Mungu ni mingi. Na nikianza kuona tu nataka uonekane, kwa unapenda ni vitu nataka kuonekana. Kuna watu wanafanya kazi mingi ya Mungu. Nasimamia hapa, mhubiri mmoja Marekani alikuwa na kanisa ya watu 25,000. Na alikuwa na akamuonesha analeta, Mungu analeta taji mbili. Moja taji kubwa na nyingine taji ndogo. Sasa kwa maono huyu mhubiri akataka kuchukua kubwa. Akasema kwa sababu mimi ndio nimetumika kazi mingi ya Mungu, nimehubiria watu, nimeombea watu, mapepo imetoka. Kwa hiyo mimi nimefanya kazi kubwa ya Mungu, lazima mimi ndio nimweke na taji nini kubwa. Ilipotaka kuja anataka kuichukua, akasikia sauti inamwambia hii si taji yako, yako ni aka kadogo. Sasa na hii kubwa ya nani? Akamwambia hii kubwa ni ya mshirika wako mmoja na kaaka kule nyuma, mama moja mjane. Akasema huyu mama si mtumishi wa Mungu kanisani, haiko ni kubashemashi, hapitaki ni kwa madhabahu, haimbake, haongozake, hafakie kanisa. Sasa vipi huyu mama ndio anaenda kupewa taji nini kubwa? Mungu sio sauti ikamwambia, angalia, kama unahubiri vizuri, unaombea watu mapepo yanatoka. Ule mama ukiwa na ubiri, yeye kazi yake ni kukuombea wewe mchana, ukiwa na ubiri usiku anakuombeaka kila siku kwamba mtumishi wa Mungu ataposimama, Mungu amtumie, watu wapone, watu wabarikiwe, watu wainuliwe, watu wafanikiwe. Kwa hivyo nguvu ya huyo mtumishi ilikuwa kutokana na huyo nani? Na hakuna siku amewahi kupita kwa madhabahu, na hakuna siku kanisa hiyo inajua yeye ni mtumishi wa nani? Wa Mungu, lakini anafanya kazi ya Mungu. Fanya kazi yoyote ya mbingu na mbingu itakubariki. Namba 3, tuabudu. Ibada ya kuabudu ndio kuna shida kwa sasa katika dunia. Na nakwambia kitu Mungu anataka, amri ya kwanza, tumwabudu Mungu wa pekee. Kosa ibada yote, lakini hapana kukosa ibada ya kuabudu. Unapofika kwa kanisa ibada ya kuabudu imepita, ile uko kwa ibada ya TAG, lakini uko ibada ya mbinguni. Unapofika kwa ibada ya kuabudu inapita, ile uko kwa ibada ya GT, lakini uko kwa ibada ya mbinguni. Na ibada ya GT, ibada ya TAG haina jibu kwa maisha yako, ni ibada ya mbinguni. Kwa sababu tunaposifu na kuabudu, ndio Mungu anafanya nini? Mungu akishuka, Mungu si mtalii, hapana. Akishuka kama kulikuwa wagonjwa, wagonjwa wanapona. Akishuka kama kulikuwa matasa, watasa wanajifungua. Akishuka kama kulikuwa makosa kazi, kazi zinapatikana. Na Baba yangu wa mbinguni awabariki sana. Kuna mtu yote dakika moja, kuna mtu ana swali? Kuna mtu yote ana swali? Swali mara ya kwanza. Karibu sana mtumishi.
Asante dokta.
Ah.
Swali langu liko kwenye kitabu cha Yoshua 1 na pia kwenye Wafalme wa Pili sura ya kwanza.
Aha. Mhm.
Pale kwenye Yoshua anasema Musa mtumishi wa Mungu,
Ah. Wa mtu wa Musa.
Hivyo hivyo naona kuzungumza kwenye Elia mtumishi wa Mungu na Elisha mtumishi wa Elia.
Kiukweli Yoshua si mtumishi wa Musa, wa Elia. Kwa nini? Musa alipoanza kuchagua watumishi wa Mungu, Alichagua wa ndugu zake ya tumbo moja. Musa alipochagua watumishi wazaliwa wa kwanza kutumbi ya Musa, alikuwa amemzidi Musa miaka 8. Wa pili ilikuwa Haruni kuwa nabii. Lakini nani aliappointi Yoshua? Mungu ndiye alimwambia mchukue nani? Yoshua. Panda naye, watumishi wangu Musa amefanya nini? Amekufa. Na wewe Musa, Yoshua mtumishi wa nani? Wa Musa. Maana yake nini? Anayetufanya, anayetupatia utumishi ni Mungu. Lakini uweze kuwa mtumishi wa Mungu kabla hujakuwa mtumishi wa mtu. Unasikiliza vizuri? Sote Mungu anatupatia utumishi. Lakini kama unataka kugeuka kuwa mtumishi wa Mungu, Mungu anakuweka kwanza chini ya mtu. Na kama hawezi kutii mtu, hawezi kutii Mungu. Kama hawezi kutumikia mtu, hawezi kutumikia Mungu. Hata Elisha, Mungu si Elisha, Elia yeye alilalamika baada ya kuua manabii Baali. Jezebel alipotaka kumuua, njoo akatoroka. Njoo Mungu akamfuata Elisha, Elia kule alitoroka. Akamwambia sasa kitu gani unafanya hapa? Sasa mimi nimejitoa kwa kazi yako na baki peke yangu, anataka kuniua. Mungu akamwambia kwa sababu umefeli, wewe ndio mpake mafuta nani? Elisha atachukua na nani? Na nafasi yako. Kwa hivyo si Elia alimchagua Elisha, ni Mungu alimchagua nani? Elisha. Na lakini kwa nini anaitwa ni mtumishi kabla hajamtumikia? Utakuta Mungu alimtuma ende kumpaka mafuta. Nafundisha makosa ya Elia, pahali afike ampake mafuta, anamtupia tu nini? Koti. Kwa sababu upako wa Elisha, wa Elia ulikuwa kwa koti, na kila mtu yuko na upako yake mahali iko. Alipomtumia upako akamfuata. Sikia, ukisoma ile maandiko Wafalme wa Kwanza 19:10, Biblia inasema Elisha huyu na makosa ya Elia, na ndio makosa ya makanisa ya leo. Elia pahali amwambie Mungu amenituma nikupake mafuta, wewe ukuwe nabii uchukue na nafasi, akumwambia chochote. Na makosa ya kanisa leo, wakiona mtu anaimba tu, sasa wewe uko mwimbaji mkubwa, unamharibu mtu. Wewe uko mhubiri mkubwa, unamharibu mtu. Wakati mtu yuko na chipukia, usimwambie ni nani, umpe kazi. Unapompatia jina kubwa mapema, unamharibu na kiburi mara moja inaingia ndani yake. Elia akumwambia Elisha kile Mungu aliongea kuhusu yeye. Ni makosa? Hapana, anatumia hekima. Unapoanza kumpatia mtu jina mapema bila kazi, unamharibu. Mpatie mtu kazi, kazi mpatie mtu nini? Jina. Na makosa unakuta Biblia inasema Elisha mbinguni kwa wakati wenyewe wanamjua sasa ni nabii ni nani? Ni Elisha. Na wanajua failure ni nani? Ni Elia. Lakini Elisha alipoenda kuaga familia yake akarudi, Biblia inasema akaja kumtumikia Elia. Kwa hiyo anasugua viatu yake. Ana huyu ndio nabii mwenye mbingu imemkubali. No. Pahali aanze kumtumikia Mungu, yeye anaanza kumtumikia nani? Elia. Na kabla ya mtu kuanza kumtumikia Mungu, kwanza anamtumikia nani? Mtu. Na kama hauwezi kutumikia mtu, hauwezi kumtumikia Mungu. Na lazima utafute Elia wako, na lazima utafute Musa wako. Hauwezi kuchipukia tu from nowhere. Lazima uwe na Elia wako, na lazima ukuwe na nani? Na Musa wako. Kwamba mimi nilitumika chini ya fulani, nilipiga brashi, nilisafisha nguo yake, nilifanya kile. Mungu unajua unapotumika chini ya mtu, unajua kitu gani Mungu anatafuta ndani ya mtu? Unyenyekevu. Mtu mwenye yuko mnyenyekevu hawezi kukubali kutumikia mtu. No. Na mbingu inataka watu wanyenyekevu. Nafikiri umepata jibu yako. Amen. Swali lingine nasimamia. Karibu sana. Aha. Mimi nitaenda kinyume na utaratibu wenu, wakiwa wananiuliza tatoa yangu sadaka na kisha nikitoka hapa natoka mara moja. Wewe muandae vitu yetu tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mtayarishe kila kitu, tunaondoka.
Dokta,
Toa sadaka yako mama, toa sadaka yako.
nilikuwa nasikia mulisema wakati Yesu alikuwa anaomba, alikuwa anasema Baba.
Si anasema anaomba Baba.
Anaomba Baba, asikuwa anataja
Katika kuomba vitu.
Katika kuomba vitu. Sasa mnatushauria na sisi kama tunaanza omba tuombe Mungu au tuseme Baba?
Tunasema Baba kupitia jina ya Yesu. Yeye angetaja jina yake, lakini sisi jina tulipewa ni jina ya nani? Sasa tunaomba vitu kwa Baba kupitia jina ya nani? Aha. Mungu tutafika, si yeye ni Mungu na si waabudia. Mungu ana masharti. Mungu, ukishasema Mungu, shetani na yeye ni Mungu. Shetani akikwambia toka katikati ya usiku tu na ukikosa kutoka una shida. Na Mungu pia naye ana masharti. Na ndio maana tunataka awe Mungu kwetu wakati tunamwabudu, kwa sababu kitu Mungu anataka ni kusifiwa. Na ndio wewe uko na kipaji nzuri, unaimba vizuri, lakini hakikisha watu wote wanamsifu nani? Wewe si msifu peke yake, wewe utapata magari, sisi tutakosa kupata magari. Uko na nini? Hakikisha nyimbo uko natuma haiko wewe peke ndio uko naimba, si wote tunafanya nini? Tumsifu. Kitu Mungu anataka, Mungu anataka kusifiwa. Sawa? Na Baba yangu wa mbinguni awabariki sana.
Ingilia Bwana Yesu kwa makofi mazuri na vigelegele, makofi. Hayo makofi ya mchovu.